Dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Dakika 90 za jasho, dakika 90 za kupapatuana kwa kweli. Ni Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Niko na Mnandi. Dakika 90 amezitazamaje kwa upande wake? Yuko hapa kuzungumza nasi. Kwema ndugu yangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, ila nyimbo yetu sisi leo ya Rose Muhando, yani bebe nibembeleze, unipeleke nyumbani salama.
Kwa nini?
Leo wamebebwa wanapelekwa nyumbani salama.
Kina nani wamebebwa?
Si nyuma mwiko wametupeleka kule, kumbe wakabebwe. Wajua angebaki hapa mbeleko ingekuwa hakuna. Wameendelea, wameenda kwenye mbeleko yao inayowatosha. Na wamebebwa vizuri leo.
Nani kawabeba Mnandi?
Si huyo Mpanga, si Mpanga, si Mpanga, si Kipanga, sikawabeba leo.
Referee.
Leo ndo alikuwa man of the match, man of the match Diarra. Diarra man of the match wapi katika fungwa? Mtu anaweza kuwa man of the match mpira umeingia kwenye nyavu. Man of the match maana yake hakuruhusu mpira kuingia kwenye nyavu zake. Hawezi kuwa man of the match mpira umeingia nyavuni. Huo ni utoto. Ameba umetuonyesha. Yaani maana umempa man of the match wamefanikiwa mipango yao. Ndio maana kumpa Diarra man of the match. Man of the match leo ni Mpanga na Suleiman Mwinchui. Wao ndio man of the match leo.
Kwako man of the match ilikuwa ni referee.
Marefari ndio mechi yao leo. Yaani ndio ilistahili wao kuchukua tuzo.
Lakini wao walikuwa hawachezi Mnandi.
Hawachezi, wao ndio walikuwa wanachezesha. Wao ndio wamalizaji shughuli, wao ndio ngariba. Sasa kama ngariba wameshindwa kutahiri mwali, nani atalaumiwa? Atalaumiwa mzazi aliyokuita wewe pale. Wewe ndio umeshindwa kutofasiri kazi uliopewa. Kwa hiyo maana yake man of the match leo ni Mpanga na Mwinchui, kwa sababu Mwinchui ile ni faulo yuko pale pale anaona. Kama kibendera yako anakataa. Kama unaona hii ni goli unaweka kati. Kwani mara ngapi Arajiga asha kuchezesha mechi ya kimataifa? Kibendera si alikataa, yeye akaweka kati na akaonekana shujaa. Kwani yeye alishindwa nini kuweka kati? Na ushaambiwa kabisa ukiharibu mechi hiyo unaenda kwenye kalandinga. Sasa unategemea nini? Kwa hiyo mimi naamini maneno ya Wallace Karia anatakiwa yatimie. Hatutaki kuongopewa ongopewa, tushachoka. Mpira upigwe, mtu apate kile anachostahili kupata. Leo nyuma mwiko alistahili kupigwa, lakini anapewa mbeleko apate pointi moja. Sasa anapewaje pointi moja?
Kwa maana hivyo Young Africans wamebebwa na referee.
Wamebebwa na refari, kumbe wamebebwa na nani? Wamebebwa na refari. Nyuma mwiko wenyewe wote wameenda kujificha kwenye mashimo saizi, hawana cha kuzungumza. Wanazungumza nini wakati wanajua wamepakatwa? Sisi tuliofungwa mara sita hatujashangilia sare. Lakini wao leo wameshangilia sare kwa mpira uliopigiwa leo. Ule mpira hatari. Yaani ile Simba nilikuwa naangalia hii Barcelona hii.
Pengine dakika 90 sasa kwa pande zote mbili, kwa upande wa Young Africans Simba umezionaje kwa namna yake?
Dakika 90 zilikuwa bora upande wetu, lakini zilikuwa bora zaidi upande wa nyuma mwiko kwa sababu wamenufaika na matokeo. Ila wao ndio zilikuwa bora zaidi. Si kwetu zilikuwa bora. Tumechitangaza kandanda safi kwenye pitch limeonekana. Kila mwanasoka kaliona. Na hata alolipa hela yake kwenda Zanzibar ameburudika, lakini amenyimwa tu kupata matokeo basi. Lakini kuhusu football, tumeenjoy football.
Kwa maana hivyo mnarudi tena kulia dhidi ya waamuzi wa Tanzania.
Waamuzi wa Tanzania ikiwezekana wafutwe kabisa, wasichezeshe. Tukodi waamuzi kutoka nje waje kumalizia ligi. Hakuna maana kubaki na waamuzi wa Tanzania. Wa nini sasa? Kama wanashindwa kutofasiri sheria 17 kila siku, wa nini kuendelea kuchezesha? Waondoke wakachezeshe mbele ya safari huko. Kila siku mashindano ya klabu bingwa, chani inakuja hapa AFCON, kazi hawapati. Unakuta wanatoka waamuzi wawili watatu. Tuna waamuzi wangapi hapa? Na kila siku wanafanya semina. Maana zile semina za kazi gani? Si wanaharibu hela tu ya shirikisho. Sasa unakaa na waamuzi wa namna hiyo wa nini? Tutumie gharama, tukodi waamuzi kutoka nje tu waje kuchezesha ligi yetu basi.
Mnandi, kwa maana hivyo kamati ile iliyoteua wa marefari pengine haijakizi vigezo vya kuwachagua waamuzi, na pengine ulitamani kuona waamuzi wakitoka nje.
Mimi natamani waamuzi kutoka nje kwa sababu nikisema hajakizi vigezo nitawaonea tu. Sababu waamuzi wote ndio wale wale, pipa na mfuniko. Kila siku maamuzi yao ni yale yale tu. Sasa waamuzi gani wasiobadilika? Goli unasema sio goli. Sehemu ya penalti unasema sio penalti. Sasa wewe mwamuzi wewe?
Penalti ilikuwa wapi Mnandi?
Ndio nakwambia sasa sehemu ya penalti mtu anasema sio penalti. Sasa wewe anakuwa mwamuzi? Huyo sio mwamuzi. Leo hakukuwa na penalti. Leo hakuna ubisha, hakukuwa na tukio la penalti. Lakini binafsi tukio la goli ndio lililotuuma zaidi. Sababu kamba imewekwa nyavuni, rudisha kati. Watu tule tuendelee kunywa mtoni kwa sababu baada ya goli lile kulikuwa na magoli mengine yalikuwa yanaingia pale.
Ndio.
Lakini yeye lile kalichukua kalitia kwa pani katulia nalo.
Lakini moja ndio limeingia.
Na lile ndio goli letu na ndio ulikuwa ushindi wetu.
Pengine hukutamani kuona zaidi ya hapo ukiachana na lile ambalo mwamuzi alidai kuwa ni offside.
Yaani manake lile angekubali liwekwe kati. Milango tushafungua na mengine angeingia. Lakini lile kakataa, unategemea nini kinatokea? Kawarudisha wale mchezoni, ilikuwa tayari washapotea hapa, tulikuwa tunafunga magoli mengine. Lakini kwa sababu kaja kikazi, kaja kuwabeba watu kwenye gereza lao la mbeleko, na kweli tumeona gereza lilivyowabeba.
Hajafuata sheria 17 za mpira pengine.
Pale sio sheria 17, pale zimetumika sheria 7 tu ndio zilizotumika pale. Lakini zingefuatwa sheria 17, matokeo mazuri yangepatikana. Pale sheria 7 tu ndio zilizotumika pale. Yeah.
Dakika 90 zina 45 za kwanza, 45 za pili. Pengine zipi za kwanza ama za pili zimekufurahisha zaidi kwa upande wa Simba?
Simba dakika 45 zote Simba walipiga mpira. 45 za kwanza kimepigwa, 45 za pili kimepigwa. Yaani wao waliachiwa space ndogo tu ya kucheza dakika kama 10. Yaani mpira ile dakika 90 wao wamecheza dakika 10 tu. Sawa? 80 zote tumecheza sisi. Sasa unategemea nini? Wao wamecheza, walikuwa wanakimbia kimbia tu uwanjani. Eti mnasema tuna dipu dawa kulia magugu itusumbue sisi. Kapiga mashuti mangapi golini? Shuti niloliona ndio lile alilopiga off target. Kapiga nje. Alipiga on target. Sasa wewe mchezaji, oh tuna Dube, Dube, Dube nani? Oh anaifunga sana Simba, atufunge sasa. Simba kufungwa fungwa ovyo na kina Dube.
Kwa maana yake Young Africans hawana wachezaji.
Hawana wachezaji, wamesajili mashati.
Na wale walikuwa wanapambana nao
Wamesajili mashati ile wanategemea mbeleko tu ndio inawasaidia kila siku.
kina nani mashati mnani?
Mashati si wale waliosajili. Sasa kuna wachezaji mle, mtu anacheza alafu zaidi ya 12. Huyo mchezaji huyo ambaye akapewa uraia wa mchongo, ule uraia si wa mchongo tu.
Nani?
Sasa tunaziki wananchi, unatuletea wananchi wa fake.
Hivyo unaenda
Wananchi fake wale wanatuletea sisi wa nini? Waje kufanya kazi gani sasa?
kinyume na waliotoa uraia.
Ya. Kiukweli umetukosea kwenye taifa hili. Huwezi kumpa uraia mtu kama yule. Hatuna ziki ya Watanzania. Tuna Watanzania milioni 61. Unatupaje yule wa nini sisi? Anatusaidia nini sasa yule? Uraia wake wa nini kwetu? Hauna faida kwetu. Lete watu wenye kuwapa uraia wanaofanana. Mpe uraia Libasse Gueye, mpe uraia Aseti Oula, Mkuli akaacha kazi ya mayai, mpe uraia. Yule alitorokea huko kwao, lakini yule kwao ni Tanzania. Yule Mkuli kwao Musoma yule. Huko kwa alikokuwepo huko sio kwao, kwao ndo hapa Tanzania. Mpe uraia haraka sana yule. Sawa? Ino, mpe uraia. Luemba, mchezaji unamuona kabisa, huyu ni mchezaji. Unaenda kumpa mchezaji mtu anafanya rafu muda wote mwanzo mwisho. Yule alistahili umeme. Na nilitabiri mapema yule angekula umeme. Kama kungekuwa na mwamuzi anatufasiri sheria 17, yule asingemaliza mechi.
Kwa rafu gani za kupewa umeme?
Hujamuona? Alienda kucheza M4 ile, alafu refa kaacha. Hakuna lolote fair challenge. Haujaona? Hujaona? Kwa hiyo manake yule hakustahili kumaliza mechi, lakini kamaliza mechi kwa sababu ya mipango yao kubebana bebana. Sasa huyo mchezaji huyo yule mapema alikuwa anatoka na umeme, na nilimtabiri mapema kwamba yule atatoka na umeme kwa sababu nimemuona kwenye mechi za kawaida tu jinsi anavyocheza alafu.
Na
Lakini nilijua zidi ya Simba, zidi ya wale vifaru wa Simba walosajiliwa dirisha dogo, nilijua atoboi.
unafurahia kiwango cha Simba ama unafurahia pointi moja uliyoipata mbele ya Young Africans? Ni kama mnakwenda kuanza kuuvunja uteja mbele ya Young Africans kuwafunga mara 6 mfululizo.
Uteja tulikuwa leo tayari tushauvunja. Baada ya hapo michezo inayofuata yote ni kuwagonga tu. Yaani hatuwaache salama. Hii wamechurupuka, lakini tunaamini mechi inayokuja hakuna kuchurupuka. So walitoboa toboa vyumbani kule, wameweka si nini wanachokijua wao. So walijifanya wanataka kuweka wiring ya umeme.
Nini?
Sawa? Wao ndio mafundi wa kuweka wiring ya umeme. Mnaenda kuharibu uwanja wa watu. Mnawaita waita tu wanakuja kuharibu haribu viwanja. Acha wakakae kwenye gofu lao tu. Sio kila siku wanakuja kutoboa toboa mashimo. Tungekuwa sisi tungesikia maneno kibao baada ya mechi yangezungumzwa sana. Lakini hao itafunikwa kombe, maisha yataendelea. Kwa sababu familia hao.
Umeona? Kwa hiyo unaamini katika vitu hivyo ndio vimewaangusha Simba?
No doubt. Simba tumeangushwa leo na Mpanga na huyu Chui. Hawa ndio wametuangusha leo. Hakuna mtu yote alituangusha, Chui na Mpanga. Hawa ndio wametuangusha sisi. Sio kwa kututesa hivi. Tunapiga mpira, tunavuja jasho na damu. Haki ya msingi unatunyima mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Msiba mzito sana huu. Msiba mzito sana huu. Kiukweli hawa watu leo wametudhulumu kabisa jasho letu. Kila mtu ameona, anafuatilia mpira. Watu leo walikuwepo kwenye live score wanafuatilia. Barani Ulaya huko napigwa simu na wadau wanafuatilia. Simba anafanya yake huko. Wanafanya masiala nini? Leo limepigwa pila.
Pengine mchezaji gani kwa upande wa Simba amekufurahisha zaidi?
Mimi leo wote. Hakuna hata mchezaji mmoja hajanikosha. Labda mimi Mpanzu tu ndio kaja kuniharibia shughuli yangu. Mpanzu tu. Lakini walobaki wote leo wamenikosha. Mpanzu anatakiwa ajitathmini.
Kafanya nini?
Kiukweli Elie Mpanzu anatakiwa ajitathmini. Anachokifanya bado akieleweki uwanjani. Sehemu ya kufunika funga goli. Eti unaangua embe, mpira umetengewa, watu wameichukua kina Hulu wamepiga wamekuwekea hapa. Maliza, unaangua embe. Eti hawajaona wenzake kina Ino walivyopiga kipindi cha kwanza, mtu anakaa chini anaomba maji. Hawajaona ile Diala anaomba maji. Anapangua mara mbili mbili watu wanaweka. Atakuwa afanye vile. Huko kwenye benchi unaangalia madhaifu ya wenzako uje ukalikave umeshindwa. Elie Mpanzu jitathmini. Ushaanza kunungunikiwa wewe. Watu watafikia watakuchoka, wamekupenda sana, wamekupokea vizuri, lakini mwisho wa siku watu watakuchoka. Badilika. Cheza mpira unaendana na Simba.
Lakini mpira ni makosa mnani.
Sio kila siku. Mpanzu sasa hivi ana muendelezo. Sasa hivi tunamuona Elie Mpanzu ana muendelezo, anatakiwa abadilike. Kashakuwa kwenye midomo ya mashabiki wa Simba. Hata alivyoingia watu hawakutaka ingie yeye. Walitaka ingie Morris Abraham. Sidhani kwa nini mwalimu anamweka benchi yule kijana. Ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo asiendelee kumweka benchi, atakuja kumuulia kiwango chake. Huyu Mpanzu kashakimbia kimbia sana toka alivyokuja. Tupigie, tuweke mtoto Morris Abraham. Anahitajika barani Ulaya huko. Arsenal washatuletea sisi hapa cheki sasa wanamhitaji. Man City wanamhitaji. Mweke mtoto huyo tuuze dirisha kubwa sisi. Tunataka hela huyo kijana wetu. So watu wanapewa pewa uraia ovyo. Huyo anaweza kupewa uraia nje ya nchi, so hao wengine wanakuja kuja tu. Wanakuja kufagia fagia mabanda ya kuku.
Lakini mchezaji wako bora aliyefanya vizuri Hamna hata mmoja.
Wote wamefanya vizuri. Mimi leo wote kwangu man of the match. Pamoja Kibabage kanikosha zaidi, lakini mimi kwangu wote leo man of the match.
Kibabage kwa nini amekukosha zaidi?
Amenikosha sana, amefanya kazi kubwa sana kuonyesha kwamba huko nilikuwa nafunga kuku, mpira anacheza Simba Sports. Ilikuwa sio sehemu yangu ya maisha, nilipotea huko. Sasa yule kalikuwa kazi yake kufuga kuku. Wapo wenye kazi zao za kufuga kuku. Kwa hiyo kaja sasa Msimbazi anacheza mpira. Yaani kama vile ndo kwanza anaanza kucheza mpira. Kumbe katoka kwenye timu ya vijana ya taifa huko. Sawa, akaupiga sana mwingi huko. Ndio wakamuona mzuri wakamchota pale. Wamekuja kumharibia maisha. Sasa ndo kaja Simba anapiga mpira. Kaenda Singida anazurura zurura huko. Lakini Simba ndo anapiga mpira. Pale ndo sehemu ya maisha yake. Na tunamuuza yule. Hana muda mrefu tunachukua hela. Sisi yule tunachukua hela. Simba si daraja la kwenda Ulaya. Mimi nishakwambia sasa hivi. Barcelona wenyewe wanamulika kuja kuchukua wachezaji hapa. Sasa unatuwekea benchi wachezaji wetu wazuri. Tunakuomba bwana Steven Barker, Morris Abraham mechi inayokuja. Ndio sababu weka ndani huyo Mpanzu, mwache benchi kwanza asugue. Hata mechi mbili au tatu ajifunze.
Humtaki tena.
Ah, sio simtaki, anaendelea kuwa na mwendelezo, anatuchosha kidogo, akae benchi apumzishwe. Aendelee kusoma makosa yake. Kwa sababu wenzako wamekuja dirisha dogo, umeona walivyo improve dirisha dogo wanavyopiga mwingi. Au muone Libasse Gueye anachokifanya? Si ndio nafasi ya Mpanzu? Ise ule mkulia wa kwanza kaacha kuuza mayai anapiga mpira. Umemuona kazi anayofanya? Au hujamuona? Akimchota mtu anataka kupiga dalizi, watu wanatoa kona. Unafanya masiala nini? Yule ndo kulia.
Usajili wa dirisha dogo umelipa kwa namna nyingine.
Umelipa na bado utalipa. Ndo kwanza nimekwambia kila mmoja na 10%. Nimempa mmoja tu 20% Libasse Gueye. Walobaki wote 10%, 5, 2. Wote walobaki walokuja. Mmoja tu ndio nimempa asilimia nyingi. Sasa wakifika 100% inakuwaje? Ndio maana nimekwambia waamuzi mechi yetu inayokuja hatutaki mwamuzi kutoka Dar es Salaam wala kutoka mkoa wote, si Mbeya, si Songwe, hatutaki mwamuzi kutoka kokote.
Atoke wapi?
Waamuzi watoke Uingereza, sawa? Waamuzi watoke Spain. Sawa? Sio kwenye bara la Afrika.
Kwa nini hayo maoni hukuyatoa kabla ya mchezo?
Kipengele kipo cha kanuni, lakini nadhani walilazimishwa viongozi wa Simba waamuzi lazima wachezeshe yao na wakakubali. Kwa hiyo nao nadhani wameona haya makosa. Hawatokubali makosa kwenye mchezo ambaye sisi ndio tutakuwa wenyeji.
Unakiri TFF wapo chini ya watu fulani.
Wao si walitoboa vyumba, walifua wanafanya wiring, sisi hatutoboi. Sisi tutapaka rangi hivyo vyumba.
Kwa maana hivyo TFF wapo chini ya watu fulani.
Wapo chini ya nyuma mwiko, watu fulani unawaficha. TFF wako chini ya mwamvuli wa nyuma mwiko. Watu wamekosa haki ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa TFF. Hao wanashirikiji ligi? Wanashiriki kwa kigezo gani wakati wamekosa haki ya kupiga kura? Wanaweza kushiriki ligi ya watu? Maana kutakiwa kushiriki ligi nyuma mwiko msimu huu. Uchaguzi umefanyika. Nyuma mwiko kupiga kura, wanashirikije ligi? Wao kuona dunia gani viongozi wa vilabu hawashiriki kwenye kuchagua kwenye uongozi wa kuchagua viongozi wa shirikisho. Alafu wanashiriki ligi, umeona dunia gani? Ipo Tanzania tu hapa. Sasa hii mipango tushaichoka. Karia umeongea maneno, tunataka maneno uyafanyie kazi. Waamuzi washachukua rushwa, hakuna ubishi. Washachukua rushwa. Tia gerezani sisi tufurahi. Lakini kama hajatiwa gerezani wale, mechi inayokuja na hizi mechi 15 zilizobaki za ligi, hatutaki mwamuzi kutoka taifa hili, tushachoka. Tunataka ubingwa, tushaamua kucheza mpira. Sasa kama wanataka kucheza ngoma zao za mdundiko, wakacheza kwenye mabwawa yao kule, wakaandamane, wakatafuta watu wao kucheza nao. Sisi tushachoka kucheza mpira na hawa.
Mpinzani amekuacha pointi kadhaa nyuma.
Katuache, lakini huku kutuacha kwake pointi zinarudi hizo. Hizo pointi zinarudi.
Zinarudije?
Azam FC. Azam FC pointi zinarudi. Sawa eh? Pointi zinarudi. Mimi sina shaka Azam wananichukulia alama zile tatu pale pap. Zinatulia vizuri zinarudi. Sawa? Pointi zinarudi.
Mahesabu haya. Zinarudi kwa kupitia kwa Azam.
Ngoja, kuna watu wanasema pointi 6, pointi ni 5 tu. Yanga na alama ngapi? 29. Simba na alama 24. Kwenye 29 ukitoa hapo za ngapi? Sio 5. Ni alama 5. Anatuzidi Yanga 5. Pointi 29, Simba na 24.
Oh.
Hesabu inasemaje? Si 29 kwa 24. Si alama 5 hapo ukitoa. Kwa hiyo ni zile zile na kama kijatokea kitu. Kwa hiyo naamini alama 3 ziko kwa Azam. Alama 3 tena ziko kwa Azam mechi ya pili. Alama 3 ziko kwa Simba, Simba bingwa.
Msimu huu.
Waamuzi tunataka Spain, Uingereza kuchezesha mechi za mzunguko wa pili. Hatutaki mwamuzi kutoka hapa. Habari kina Mwinchui si kina nani kina Simba, siji kina nini huko Joseph si kina nani. Hatutaki. Sawa, tunataka waamuzi kutoka nje ya taifa letu. Waamuzi wa Tanzania washashindwa kuchezesha mpira. Warudi kwenye ndondo cup tu, mashindano madogo kwenye chini ngazi ya wilaya mkoa inawafaa. Ila kwenye NBC Premier League washaumaliza mwendo. Hatutaki kuwasikia tena.
Umecheza na mpinzani wako, pengine Young Africans amekusumbua eneo gani?
Hajanisumbua kokote, na ndio maana man of the match kapewa golikipa, lakini man of the match leo Mwinchui na mwenzake Panga. Hao ndio man of the match. Wawili tu hao ndio watakuwa man of the match. Line tu hakuwa na shida leo. Alikuwa anatufasiri sheria 17 safi kabisa. Lakini leo kaja kujitia doa huyu line 1 alianza vizuri lakini kaumaliza mwisho wake vibaya. Wewe faulo unakataa, eti bendera liko hivi. Umesimama unaona kabisa mtu hajazidi unasema kazidi. Kazidi kwa namna gani bwana? Wakati anafunga alikuwa na nani? Si wako watu wawili pale. Kipa anacheza unafunga kwa ngapi? Si wawili. Lakini kabla mpira alizidi, si wako wote. Mpira unapigwa ndo anachomoka unasemaje kazidi? Kwa hiyo nataka simame pale pale. Umekuwa mnara ule. Wale wachezaji wanacheza kwa discipline.
Kwa hiyo leo tumewaonyesha kwamba hii ndio Simba Sports. Pale Guantanamo mlikotaka kubebwa sare mshapata, lakini tunarudi Dar es Salaam. Mechi Benjamin Mkapa, njoni muweke tena wiring. Wenyeji ni sisi, muje kuweka wiring. Si mlitoboa toboa pale visiwani, mharibu uwanja pale kwa Mzee Mwinyi, muje kutoboa tena Benjamin Mkapa.
Ushahidi upo?
Ushahidi upo, si video tumeziona humu. Walikotoboa toboa mule. Kama nataka kufunga soketi za umeme, kwani hatujaona sisi leo? Sisi tumeona na video tunayo humu. Sawa, na mechi kamishina akapelekwa akapiga na mwenyewe picha. Tunataka maamuzi yatoke. Hawa kabatini wasionekane kabisa kwenye mpira, lakini sisi tuwaone kwenye magereza ya Ukonga, Segerea. Wakiona patoshi, pelekeni kule Songea, kuna gereza moja gumu sana Songea kule. Hata maji kule nako shida, peleka huko. Ili wakajue kwamba hatutaki masiala kwenye huu mpira. Yasiwe maneno, vitendo vinatakiwa vionekane.
Neno sasa la kuambia mashabiki wa Simba kuelekea michezo mingine ijayo ya NBC.
Washabiki wa Simba wenzetu nyuma mwiko huko kwenye mwiko wao ndo kwenye maisha yao. Tuwasapoti wachezaji wetu, washawaona hawa. Walimuimba sana Elie Mpanzu hapa muda wote. Kama wamempiga mbigili sisi hatujajua zaidi. Lakini inaonekana wanasema anatembea na mkataba wao anayo. Basi kama wao tunasubiri dirisha kubwa linakuja, tutawapa mchezaji wao kama wanamtaka. Kama wanamtaka tutawapa, walete hela sababu bado wana mkataba. Walete hela tutawapa. Sawa, lakini pia sasa hivi wataibua hoja sasa. Yule alosemekana kakaa miezi 7 yule mkuli ambaye kaacha kuuza mayai, utasikia kesho mchezaji wao. Libasse Gueye kesho utasikia mchezaji wao. Wanamtaka Ino Luemba au Ino Jeruti watasema wa kwao. Kwa sababu wakimwona mchezaji Simba mzuri basi wanahangaika hangaika nayo. Hawa walivyokuja kuna sehemu ulisikia nyuma mwiko walitia mkono wanataka usajili. Ulisikia? Ndio ujue kwamba sisi ndio dira mpira Tanzania.
Shukrani sana.
Asante sana.